Watu wasahau wachezaji wote bora wa kimataifa waliowahi kupita Tanzania. Wamepita wengi sana. Wamepita kina Boniface Ambani, Young Africans, kina Davis Mwape wamepita. Ukija huku Simba hao kina Emmanuel Okwi tunawataja, wakina Joseph Owino, wakina marehemu Patrick Mutesa Mafisango, wamefanya katika level yao. Lakini Clatous Chota Chama ame upgrade ile level ambayo wale waliopita walifanya. Yeye amesogeza, amesema sasa mchezaji wa kimataifa anayecheza Tanzania hasa kwa nafasi ya kiungo mshambuliaji anatakiwa awe katika daraja hili.
Okay.
Sasa hivi comparison na Pacome.
Uh-huh.
Comparison na Pacome kwangu mimi kuna namna ambavyo naona kuna upande ukiutazama tunakuwa hatuwatendei haki. Kuna upande ukiutazama unakubali kwamba kwa sababu ni football hizo comparison zipo tu, ndio maana kulikuwa kuna Ronaldo na Messi, ndio maana kumekuwa kuna Mbappe sijui na Haaland, hivyo vitu vipo, kwa hiyo huwezi kuviepuka. Lakini kwa upande mwingine ukitazama kuna namna tunakuwa hatuwatendei haki. Kwenye eneo ambalo hatuwatendei haki, Chama tayari ana zaidi ya miaka 5 Tanzania.
Uh-huh. Okay.
Tayari tumeshamuona kwa nafasi pana akifanya vitu vingi sana. Pacome hata msimu mmoja bado hajamaliza. Ndio maana ukija ukitazama vizuri utagundua kwamba so far yale ambayo anayafanya Pacome mpaka wakati huu tunaozungumza, hakuna ambacho Clatous Chota Chama hajakifanya. Yaani yote ambayo mpaka sasa hivi Pacome ameyafanya tayari Chama alishawahi kuyafanya huko nyuma.
Yeah.
Kwa mfano, Pacome ameiongoza Young Africans kwenda katika hatua ya robo finali tunazungumza.
Yeah.
Chama alifanya hivyo mwaka 2019. Anafunga goli muhimu la kwenye mechi ya Simba dhidi ya Nkana pale Benjamin Mkapa la kisigino.
Yeah.
Anaitoa Simba kutoka kwenye ile raundi za awali kwenda kwenye group stage. Anakuja kufunga tena goli muhimu kwenye mechi ya Simba dhidi ya AS Vita pale Benjamin Mkapa. Anakuwa anaitoa Simba kutoka group stage kwenda robo finali kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kupita. Hiyo unaona ilikuwa ndicho ambacho Pacome Zouzoua anakifanya sasa hivi. Mwenzake tayari alishakifanya huko.
Yeah.
Sasa kuna namna ambavyo ukiitazama hiyo unaona kabisa kwamba Chama tulishampa nafasi ya miaka mingi kumuona anafanya na kufanya na kufanya. Pacome ndio ana nusu ya msimu, ndio anapambana kumaliza msimu wake mmoja. Kwa hiyo kwa engo hiyo ukiitazama unagundua kwamba haumtendei haki Pacome.
Yeah.
Bado ana vitu vingi anatakiwa kuvifanya ambavyo inawezekana akafanya zaidi ya vile ambavyo Chama amefanya. Sasa kuna namna ambavyo ukikompare sasa hivi unakuwa unamuonea. Lakini ukija kwa engo nyingine, kwa engo ya kukubali kwamba kwa sababu ni football wana haki ya kushindanishwa kwa sababu wao ni bora kila mmoja kwa klabu yake.